Wahitimu wa elimu ya ufamasia na udaktari kutoka chuo cha afya Top One wametakiwa kuchangamkia fursa za mikopo ya 10% kutoka halmashauri ili waweze kufungua maduka yao ya kuuza madawa badala ya kusubiri ajira kutoka serikalini au kwenye taasisi binafsi. Wito huo umetolewa na Katibu Tawala wa Wilaya ya Songea Mtela Mwampamba ambaye alikuwa mgeni rasmi katika mahafali yao ya 4 ya chuo cha afya Top One. Akizungumza na wahitimu hao pamoja na wazazi kwenye viwanja vya chuo hicho kilichopo Msamala, katibu tawala huyo alikuwa na haya.
Hongereni sana kwa miaka mitatu ya masomo yenu. Haikuwa kazi rahisi, mmepitia changamoto nyingi nyingi sana mpaka mmefikia hatua hii. Nawapongeza sana ndugu zangu, wadogo zangu kwa hatua kubwa mliofikia. Nikiendelea kuwapongeza ndugu zangu, ninaomba sana wahitimu, mwezi wa 8 tunakwenda kufanya mitihani yetu ya mwisho. Mambo mengi tumeyasoma, ninaomba tumtangulize Mwenyezi Mungu ili siku ya mitihani wote tuweze kufanya vizuri na tuweze kufaulu wote kama tulivyo hapo. Naomba sana ndugu zangu tumtangulize Mwenyezi Mungu ili aweze kutupa kumbukumbu nzuri ya yale tuliyoyasoma ndani ya miaka mitatu. Naamini Mwenyezi Mungu atatusaidia. Wote tuseme amen. Wahitimu, nyinyi mmejifunza ujuzi pamoja na maarifa. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba pale mtakapokuwa mmehitimu mkautumie ujuzi huo kujitolea kufanya kazi katika sekta ya serikali, lakini pia na sekta binafsi. Pale ambapo mtaendelea kusubiri ajira rasmi au ajira zisizo rasmi, ninaomba ndugu zangu msiende nyumbani mkakaa, kwa sababu ujuzi mlioupata bila kuufanyia kwa vitendo mtaweza kuusahau. Kwa naomba sana ndugu zangu, hiki mlichokisoma baada ya kuhitimu, baada ya kurudi kwenye majumba kwenu, naomba basi tukajitolea kufanya shughuli hizi ambazo tumejifunza. Ninaomba sana ndugu zangu. Lakini pia ndugu zangu, tunajua kwamba kuna kuajiriwa na serikali, lakini pia kuna kuajiriwa na sekta binafsi. Nawaomba sana ndugu zangu tuliosoma kada ya ufamasia, basi tukafungue na sisi maduka yetu badala ya kusubiri ajira za serikali na ajira binafsi, kwa sababu maarifa na ujuzi mlionao mnaweza kujiajiri na mnaweza kuajiriwa. Naomba ndugu zangu msibweteke mkaenda kusubiri ajira za serikali. Endelea kufanya shughuli zile ambazo mmesomea. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameshafungua dirisha la mikopo ya 10% katika halmashauri zetu. Ninawaomba sana wahitimu, tutumie fursa hizi tuende tukakope kwenye halmashauri zetu mikopo hiyo ili tuweze kufungua maduka ya dawa ili tuwe tumejiajiri kuliko kusubiri ajira za serikali. Naomba sana ndugu zangu, milango iko wazi, tumeshafungua, njoo mkope, tuwape hizo pesa muweze kutoa huduma na muweze kurudisha mikopo hiyo. Karibuni sana kokote mtakapokwenda kwenye halmashauri, milango iko wazi na pesa zipo na wala hazina riba na zinawahitaji nyinyi ambao ni vijana. Karibuni sana. Funza maadili. Naomba ndugu zangu wahitimu, mkawe kioo cha jamii huko mnakokwenda. Mlivyopendeza leo hapa, basi mkapendeze na huko mtakapokuwa. Lakini mlichojifunza hapa kuhusiana na maadili, basi mkatusaidie na wadogo zetu pia wawaige nyinyi kwa maadili mazuri mlionayo. Naomba sana ndugu zangu, najua kwamba kazi yenu ni ngumu, lakini kazi yenu ni wito. Kwa hiyo mkashikilie yale maadili mliokuwa mmejifunza katika chuo chetu hapa cha Top One. Kwa kuyasema haya ndugu zangu, mimi naomba niseme niwe nimehitimisha. Changamoto nimezichukua, nitakwenda kuzifanyia kazi kama serikali, lakini mambo mengine tutatumia kitu kinaitwa kufaragua zana, yani kuishi kutokana na mazingira tulionayo.
Aidha, katibu tawala huyo amewataka wageni na wenyeji ambao wamejitokeza kwenye viunga hivyo kutembelea vivutio vya utalii ambavyo vinapatikana wilaya ya Songea.
Ya Songea ni wilaya ambayo Hali ya usalama iko vizuri. Kwa hiyo karibuni sana wageni mliotoka nje ya wilaya yetu ya Songea. Wilaya yetu ya Songea, ndugu zangu wageni, ni wilaya ya kihistoria, lakini pia ni wilaya ya kishujaa. Hapa ndipo vita ya Majimaji ilipigana katika eneo hili. Kwa mnaposoma kwenye vitabu, mjue sasa mmefika katika eneo ambalo ndo hili ni Songea. Kwa hiyo karibuni sana ndugu zangu. Tunao vivutio mbalimbali hapa tulipo Top 1 ni kilomita 5 tu unapata bustani nzuri kabisa ya wanyamapori ambao utamuona simba, utamuona chui na wanyama mbalimbali. Unaweza ukaenda kwa baskeli, ukaenda kwa pikipiki au ukatembea kwa mguu kwa hapa tulipo. Kwa karibu sana kwenye bustani yetu ya wanyama inaitwa Luwila Zoo. Iko ndani ya manispaa ya Songea, ina vivutio vyote vya asili. Kwa hiyo wageni wetu, naomba mtutembelee pia muone vivutio vilivyopo katika wilaya yetu hii ya Songea. Lakini pia ndugu zangu wageni mliofika hapa, karibuni pia tuna makumbusho ya Majimaji inapatikana maeneo karibu na hapa. Pia unaweza ukatumia usafiri wa baskeli, wa gari ama wa pikipiki ukaweza ukapata historia katika kumbukizi za Majimaji. Najua mnasoma kwenye vitabu tu, lakini hapa mnaweza mkaona live. Kwa hiyo karibuni sana wageni.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa chuo cha Top 1 Pasco Msigwa alikuwa na haya.
Mungu awabariki. Niwashukuru wanafunzi, leo mnafurahia, lakini muda uliobaki ni mchache. Endeleeni kuperuzi ili muweze kufanya vizuri. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ujumla sisi tuna vyuo viwili, kimoja kinatoa mafunzo ya mafunzo kwa watoto, lakini tumekuwa na changamoto kubwa sana ya watoto yatima na wenye mazingira magumu. Sisi tunapokea kuwafundisha fani mbalimbali bure, lakini tatizo kubwa tulilonalo ni sehemu ya kuhifadhi kulala, lakini tunaendelea na mapambano. Lakini nikuombe kwa muda wako mchache utakao kuwa umebaki nao, Mheshimiwa mgeni rasmi, basi mwenye moyo mwenye nia anaweza kuniunga mkono katika swala zima la elimu, hasa kwa watoto wenye mazingira magumu na yatima. Siku yoyote mimi naweza nikawa yatima au wewe au ndugu yako akahitaji kusoma bure. Baada ya kusema machache, niwashukuru viongozi wangu pamoja na mwenyekiti wangu wa wazazi. Mungu akubariki na kuona hapa. Nawatakia furaha njema katika siku hii ya leo, lakini mkumbuke leo mnasherehekea, hamjamaliza shughuli yenyewe mwezi wa 8 kwenye tarehe 10 na kitu pale ndio utakuwa umetoboa. Ukirelax itakula kwako, na mliobaki mnabidi mjifunze ili muweze kuwafikia haya malengo. Niwashukuru walimu wangu, kazi nzuri mlioifanya mpaka kufikia siku ya leo. Baada ya kusema machache.
Habari ya saizi. Kwa majina naitwa Norasco Sanga. Naomba niunge mkono kwa mkurugenzi kwa milioni 1.
Makofi na vigelegele. Msipige.
Kwa kutambua umuhimu wa jambo hili, sisi kama uongozi wa RM Executive Lodge tutatoa mifuko 30 ya simenti.
Unatoa shilingi ngapi?
Natoa shilingi 10,000.
Makofi na vigelegele. Haya, mama njoo, tunakuja kimstari tu.
Ye! Walimu moto! Wahitimu mnazidiwa na walimu jamani. Wahitimu oye! Asanteni sana. Ndugu zangu, pesa zilizopatikana ahadi ni 2,050,000. Simenti mifuko 81. Keshi 1,087,000. Jumla ya pesa zote ni 2,237,000. Wazazi oye!